Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh khatamal anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa fursa nyingine tena tukiwa hai na afya iliyokuwa njema kuendelea na mada yetu ambayo tumeianza takriban miezi miwili iliyopita. Mada yetu ni athari za talaka kwa familia na jamii. Tulianza na mada hii kwa kuziangalia talaka zenyewe. Tukaangalia talaka hasa ni nini, aina mbalimbali za talaka, sababu zinazopelekea ndoa nyingi kuvunjika au kuwepo na talaka nyingi. Lakini tukaja tukaangalia athari za talaka, athari za kijamii, athari za kifamilia na athari za kisaikolojia. Lakini pia tukaja sehemu ya pili tukaangalia swala zima la eda na taratibu zake. Tukaangalia swala la kitoka nyumba na taratibu zake. Tukaangalia swala la watoto, inakuwaje malezi yao baada ya talaka kuwa imekwisha tokea. Lakini pia tukaangalia swala la mgawanyo wa mali kati ya hawa wanandoa wawili walioachana, ikiwa kama walikuwa na mali ambazo walikusanya kwa pamoja, nini hasa Uislamu umeelekeza kifanyike. Sasa leo tunaingia kwenye sehemu nyingine ya tatu muhimu sana, sehemu ya maboresho ya ndoa zetu. Ili tuweze kuiondoa talaka, ni lazima sasa hizi ndoa ziboreshwe. Ndoa ziwe na ile maana iliyokusudiwa. Sasa haya maboresho ya ndoa tunayafanya fanyaje? Hiyo ndiyo mada yetu kuu katika siku ya leo. Jambo la kwanza tutakalolizungumzia ni kuhusiana na mabadiliko kuanzia ndani yetu. Change from within. Kwamba ili tuziboreshe ndoa, kwanza tunataka tubadilike, maana ndoa zetu nyingi haziko sawa sawa. Kwa mabadiliko tuyaanze sisi wenyewe wana ndoa. Tunayaanzaje? Tutakuja kuyaona kadri mada inavyoendelea. Lakini kitu cha pili tutakachokizungumzia ni swala la kumpenda na kuendelea kumpenda mwenza wako. Unconditional and continuous love. Lakini tatu, tutazungumzia swala la kujenga na kudumisha mawasiliano mazuri kati ya wanandoa. Kwanza kuyajenga, lakini pili kuyadumisha mawasiliano mazuri kati ya wanandoa. Vipengele hivi vitatu atavizungumza dada yangu Bi Khadija Idd. Lakini jambo la nne tutazungumzia kuisoma ndoa na kuijua vizuri na kufuata yale ambayo tumeyasoma na kuyajua. Lakini jambo la tano Tutazungumzia swala la mgawanyo wa kiuadilifu wa majukumu baina ya hawa wanandoa wawili, kwamba tunafahamu kwamba ndani ya ndoa tunatakiwa ku take responsibilities. Sasa hizi responsibilities tunatakiwa tuzigawane kwa uadilifu ili kila mmoja afanye majukumu yake kama inavyotakikana. Lakini jambo la sita tutazungumzia swala la kumheshimu mwenza wako no matter what. Haya mambo matatu ya mwisho, la nne, la tano na la sita, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nitayazungumza mimi. Kwa hiyo tunaanza sasa mada yetu ya haya maboresho ya ndoa kwa vile vipengele vitatu vya mwanzo. Kwa naomba nimkaribishe dada yangu Bi Khadija Idd ili aweze kutuwasilishia sehemu hiyo ya kwanza ya mada yetu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika siku ya leo ambapo tunazungumzia sehemu ya maboresho ya ndoa. Tunamshukuru kwa afya ya kutujalia kufika hapa. Tunamshukuru kwa kupata wasaa wa kukutana kupokea mada hii, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atujalie yale ambayo tutayasikia leo tuyaingize katika vitendo, ili hatimaye ndoa zetu ziwe ndoa ambazo watu wanasikilizana, watu wanapendana na watu wanajaliana. Kama mlivyotambulishwa, nitazungumzia mambo matatu. Naomba nianze na jambo la kwanza ambalo hili linahusiana na mabadiliko kuanzia ndani yetu, kuanzia ndani ya nafsi zetu. Ndugu zangu, katika kuendea mabadiliko yoyote, mabadiliko ambayo ni ya kudumu, mabadiliko ambayo yana maana, lazima mabadiliko yaanzie ndani ya nafsi. Lazima yaanze ndani ya nafsi zetu. Na hii inawiana sambamba kabisa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotuambia katika Suratul Anfal aya ya 53, ambapo anasema audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'mata an'amha ala qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha samiul alim. Tafsiri yake hayo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu mpaka watu hao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Mabadiliko lazima yaanze ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ametupa kanuni ambayo haipingiki. Tutakwenda kwenye masuluhishi, tutasoma vitabu, tutahudhuria mihadhara, tutashtaki kila mahali, tutakwenda mpaka mahakamani huko huko ndakosema Temeke. Lakini kama hatutaamua kukaa chini na kuangalia ndani ya nafsi zetu ya kufuata hii kanuni ya kubadilika sisi wenyewe kuanzia ndani, tutakuwa tunatwanga maji, tunapoteza muda tu, kwa sababu tumevunja kanuni. Tukisema okay, sasa ngoja twende kwa mjomba sijui Kilwa, tutakwenda tutarudi, tutaongea wiki moja, wiki mbili, tumegombana tena. Ah, mjomba anapendelea, ngoja tumwite mamkubwa Morogoro, tutakwenda tutazungumza, tutarudi, tutapatana muda mfupi, mwezi mmoja, tunarudi kule kule, kwa sababu huku ambako inatakiwa mabadiliko yaanze hatuja kugusa, tunaangalia nje tu. Tunatumia muda mwingi sana kutaka wenzetu wabadilike. Tunatumia nguvu nyingi sana kung'ang'ania wengine wabadilike na kusahau hii kanuni ya mabadiliko kutoka ndani, kwamba Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu mpaka watu hao wabadilishe yaliyoko katika nafsi zao. Labda wale ambao wameshasikia watu wengine wakisema naenda kwa kadhi, naenda kwa kadhi. Kule kwa kadhi tunaenda kutafuta nini? Mtu mmoja aliwahi kusikika akisema kwamba na nikienda naenda kusema kila kitu, sifichi, nimechoka.
Sasa hiyo ndiyo nia yake, hiyo ndiyo nia yake ambayo anakwenda nayo kwa kadhi, kwamba naenda kusema kila kitu. Sasa lengo la huyu mtu ni nini jamani? Tujiulize. Kama ukisema nitasema yote, kwa hiyo mwisho wa siku unatakaje? Kama ukisema yote, na maana kwa mwenzako umemwanika, eh? Ukishamwanika, nani, nafsi ya nani inataka kudhalilishwa? Kwa hakika hakuna nafsi yoyote ambaye inataka kusemewa mabaya yake hadharani. Tunatoka mguu mosi mguu pili, BAKWATA pale Kinondoni, tunayaanika ya mwenzetu. Then unasema sasa utapatanaje wakati tumedhalilishana? Tuangalie nia ambazo tunakwenda nazo tukienda kwenye usuluhishi. Tuna nia gani? Tunataka nini kitokee? Hicho lazima tukifanyie kazi. Lazima. Jamani, mabadiliko yoyote duniani hayaanzii juu, hayaanzii nje, yanaanza ndani ya nafsi. Na hapa niongeze kitu kingine kwamba wakati tunafikiria kwamba lazima tubadilike, lazima tubadilishe kilichoko kwenye nafsi zetu, ina maana kwamba sisi, yani kila mtu mmoja ndani ya nafsi yake, sio kuangalia mwenzake kwamba aanze yeye, mimi nimeshamwomba msamaha mara chungu nzima, sasa zamu yake. Sio ile ya kusema kwamba huyu hasikii, yeye kazidi. Hapana. Kukaa chini na kujiuliza, ndani ya nafsi yangu mimi mwenyewe kuna nini? Mimi nimekosea wapi? Yapi nayafanya sivyo? Kila mtu afanye yeye mwenyewe, hilo ndo tunaliweza. Mtume kama ameambiwa kwamba yeye kazi yake ni kufikisha na kwamba kuongoa sio wajibu wake, kwa nini sisi tunakiuka hii formula? Kwa nini tunataka tubebeshe watu kazi ya kubadilika? Na katika tafiti zote zilizofanywa kuhusu mabadiliko, ukishaamua kwamba hapa nabadilika, hapa sasa hivi ndivyo mabadiliko yatatokea, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, habadilishi hali zetu mpaka sisi tubadilike yale, tubadilishe yale ambayo yako katika nafsi zetu. Tuangalie jambo la pili la kuboresha ndoa zetu, kumpenda na kuendelea kumpenda mwenza, mume, mke. Mafungamano ya ndoa yameanzishwa na kupendana huku na yatadumishwa na kupendana huku huku. Labda nianze kwa kuwarudisha nyuma kidogo watu ambao wale ambao wamekwisha kuingia kwenye ndoa. Wakati ule tunaanza maisha haya ya ndoa, ilikuwa hatuwezi kula mpaka mume awepo. Hatulali mpaka arudi, hata kama anarudi usiku wa manane. Kila unachokifanya unafikiria hapa mume wangu anapenda vipi. Ukienda sokoni yuko kichwani mwako unafikiria hapa nimnunulie zawadi gani. Akirudi kabla hata hajasema unajua kwamba anahitaji nini. Sasa jamani wenzangu, haya yanapotelea wapi? Yaani kitu gani kinayaondoa haya baada ya muda kupita? Ni nini? Tumeshawahi kujiuliza. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi, anasema sijui nilifanya makosa, yaani hata sielewi, simpendi, yaani natamani hii ndoa ivunjike. Kumetokea nini mpaka kufika hatua hiyo? Yule ambaye ulikuwa unakosa usingizi kwa ajili yake anarudi nyumbani usiku wa manane, kabla hajagonga mlango umeshafungua, kwa sababu umeshasikia namna anapokanyaga, yaani zile footsteps zake unazijua. Baadaye kimetokea nini? Anakuja hushughuliki huko tu, haya karibu, umetoka wapi? Una chat. Kumetokea nini? Na Mwenyezi Mungu alisemaje katika suratu Rum aya 21, kama kuna mtu anaweza kuangalia. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi inna khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wajala bainakum mawaddat wa rahma inna fi dhalika alayati liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake zenu kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao, ili mpate sakina, na amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zipo ishara kwa watu ambao wanafikiri.
Hichi ndicho ambazo Mwenyezi Mungu ametupa. Hii ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Yaani just imagine kwamba unaambiwa hichi kimeumbwa kwa ajili yako. Kwamba huyu mumeo ameumbwa kwa ajili yako. Yaani utajisikiaje? Pengine tumesahau. Lakini inapokuwa kwamba jambo limetengenezwa maalum kwa ajili yako, lazima utajisikia raha fulani. Sasa waume zetu, wake zetu, wake zao anyway. Hawa wameumbwa kwa ajili, mmoja ameumbwa kwa ajili ya mwingine. Jamani, zauji katika tafsiri ni kwamba ni mwenza. Yeye imetafsiriwa wake, lakini unaweza kutafsiri kwamba ni mume. Kwa hiyo mume wako ameumbwa kwa ajili yako. Sasa kama ameumbwa kwa ajili yako, maana yake nini? Lazima atakuwa amepewa vitu ambavyo vinaendana na wewe. Lazima atakuwa amepewa sifa ambazo wewe unazipenda. Lazima mtu huyo itakuwa ni mtu ambaye mnaendana. Sasa inakuwaje basi hatuelewani? Inakuwaje unasema mimi simpendi tena? Inakuwaje? Sasa tuliangalie kidogo hili la kukuumbieni hili. Umefika nyumbani na kuambia hii ni ya kwako. Sio kama imetoka kiwandani ikawa imetengenezwa kwamba unaweza kuikuta hii kila mtu Mafaisal anayo, mama nani anayo. Yaani hii iko kwa ajili yako tu wewe, kimoja cha pekee maalum kwa ajili yako. Utajisikiaje? Lazima hapa tutakaa chini tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo ofa. Tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatujua kwa kutujalia mtu ambaye amemuumba kwa ajili yetu. Kama hivyo ndivyo basi tuseme kwamba mume wako hajawa mume wako kwa bahati mbaya. It is not an accident. Na hukufanya kosa kuolewa na huyo mume, na yeye hakufanya kosa kukuoa. Sio bahati mbaya. It is not an accident. It is not a mistake. Niseme hivyo kwamba haikuwa kosa wakati ule unamchagua, haikuwa kosa siku ile unaolewa. It was never a mistake. Na it is not a mistake today. Sio leo, sio wakati ule, haikuwa bahati mbaya. Tunasema tulikutana chuo, Mwenyezi Mungu ametukutanisha kwa sababu tayari alishamuumba kwa ajili yako. Yaani of all the people, yani kwa nini ulivutika na yeye? Pengine kuna watu wengine ambao walikuwa wanatajwa kwamba ni handsome kuliko yeye. Sasa kwa nini uvutike na huyu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimuumba huyu kwa ajili yako. Anafanana na wewe. Na mkiangalia tunaona kwamba kuna vitu ambavyo mnaendana. Unachukia anachochukia yeye, unapenda anachokipenda, kwa sababu huyo ni saizi yako. Tukiwa tunaangalia changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha tu, amefanya hivi, amefanya vile, tukumbuke tu kwamba hawa waume zetu sio oversize, ni saizi yetu. Tunaweza kuwa nao, tunaweza kupatana nao. Sasa kwa maana hiyo kwamba kama wameumbwa kwa ajili hiyo, kwa ajili yetu sisi, kama mke au mume ameumbwa kwa ajili ya mwingine, ina maana tunatakiwa kufanya kazi ndogo tu ya kuangalia wapi tunaweza kuparekebisha. Kazi ndogo tu ya kuangalia kwamba yale mapenzi ambayo yalikuwa yameanza mwanzo iwe ni jambo ambalo linatushughulisha, kwamba tunaweza kurudi hata kama ni kutembea kinyume nyume mpaka pale tulipoanzia, tukakosa usingizi vile vile, tukawa tunakunywa maji kama Mtume alivyokuwa anakunywa maji kwenye kikombe kimoja na Bi Aisha anakigeuza mpaka anafikia mahali ambapo midomo ya Bi Aisha ilikuwa anaiweka. Tufike hapo tena, inawezekana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaumba hawa kwa ajili yetu, sio bahati mbaya, sio ajali. Tupo ndugu zangu? Naam, katika kuelezea mapenzi baina ya mume na mke, ukiangalia katika haya ambayo tumeisoma hapo nyuma kwamba amejalia baina yenu mawadda wa rehma. Naomba tuangalie hili neno mawadda. Ukiangalia katika tafsiri mbalimbali za hili neno, sijui kama tuko tayari kulibeba, kwa maana kwamba ni neno ambalo linabeba vitu vingi sana. Linabeba mapenzi ya watu wawili ambao ni mapenzi ya ndani sana, intimacy. Linabeba kule kuzoeana, Kwamba huyu ambaye umempenda, huyu ambaye ni mume wako, mke wako, ni mtu ambaye unamjua kila kitu, umemzoea, yani kuna kumjua katika vitu vyake vyote. Kuna urafiki katika neno mawada, kuna urafiki katika neno mawada, kuna kuelewa hisia za mwingine kama ambavyo yeye anataka kueleweka. Tuangalie kitu kimoja tu wakati tunaliangalia hili neno kwamba inawezekana umekasirika, inawezekana umekasirishwa na jambo au yeye huyu amekukasirisha. Lakini sasa katika kukukasirisha, labda niangalie Bi Aisha na Mtume ilikuwaje. Wakati Mtume anamuongelea Bi Aisha alimwambiaje? Kwamba mimi najua ukinikasirikia, kwa sababu ukinikasirikia unaapa kwa Mungu wangu. Alafu ukinikasirikia unaapa kwa Mungu wa Ibrahim. Tukiwa tunaongea vizuri unaapa kwa Mungu wangu. Kwa hiyo mimi nakujua, unamjua mtu hisia zake kama ambavyo yeye anataka, unamuelewa vile ambavyo anahisi kwamba hapa anahisi nini bila yeye mwenyewe kusema. Mawadda inajumuisha pia mwenzako akikasirika, unajua kwa nini amekasirika na unamuelewa kwamba na watu wengine wanasema yule naye karogwa yule. Yaani kila wakati mke wangu hajisikii vizuri. Lakini akisema mke wangu hajisikii vizuri ni kwa ndivyo anavyojisikia. Yaani hiyo ndio mawada, kwamba unaweza kujua kwamba huyu mtu amekasirika, ukamzungumzia, ukamtetea, ukamuelewa kwamba amekasirika. Sio ile bwana shauri zake. Akasirika, akimaliza ataacha. Tunasemaga hivyo wakati mwingine. Mawada ni neno pana sana, mapenzi yale ya ndani ambayo yanajumuisha hisia za mwenzako, yanajumuisha mtu mmoja kufanya jambo kwa ajili ya mwingine bila kutegemea kitu chochote. Sio zile ambazo watu wengine wanazifanya kwamba nimefanya hivi, nimemwandalia, nimefanya vile, hata asante hajasema. Jamani, sijasema kwamba watu wasiseme, waume au nini wasiseme asante, lakini ile kwa kumwangalia mtu mwenyewe kwamba wewe umefanya jambo kwa ajili ya mume wako alafu hajasema asante. Kwa neno hili ambalo Mwenyezi Mungu ameitumia katika hii aya mawada, ni kwamba unafanya jambo kwa ajili yake bila kutegemea asante yake. Yeye akisema asante, asiposema haijalishi, wewe unafanya tu kwa sababu unampenda. Kiwango hicho cha mapenzi, kiwango hicho cha mapenzi ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametupa zikiweze kudumisha hizi ndoa zetu. Tunaweza kufikia hapo? Kumpenda mwingine kama yeye anavyotaka kupendwa. Wakati mwingine unaweza kufanya jambo ukasema ngoja nimwandalie hichi, lakini hiyo sio namna yake yeye ambayo anapenda kufanyiwa. Unaweza kusema kwamba mimi naandaa kitu hichi hapa kwa ajili ya mume wangu, lakini hicho unachokifanya sio, yani yeye sio, ukizungumzia ile lugha ya mapenzi sio lugha yake hiyo, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuhisi kupendwa, hatufanani. Kwa hiyo wakati tuna waume zetu, tuangalie lugha yake ya kupenda yeye ni nini. Akisema kupenda, naangalia yani vitu gani ambavyo yeye ukivifanya anaona kwamba hivi ndio maana ya kupenda. Tusikariri yale kuingia kwenye mitandao kunaangalia amefanya nini WhatsApp, sijui nani kamfanyia kitu mumeo. Usiige, tusiige jamani, tusiige, kwa sababu mume wa huyu ambaye umemsoma kwenye mitandao si mumeo. Mume wako lugha yake ambayo anataka umpende ni ipi? Hiyo ndio ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi, sio kuiga kwingine au wengine wanaofanya. Sio staili ya mtu mmoja kupendwa, sio staili za watu wote. Tukiwa tunafikiria haya, kufikiria yani mawada ni kitu ambacho ni unique, sio ile jumla jamala. Mimi na wewe tuna namna tofauti za kuhisi kupendwa. Mwingine atakuwa anaona anajisikia vizuri sana kwamba mume wake amemsaidia kazi za jikoni. Yaani hiyo ndio maana yake ya kupendwa. Akisema kwamba mimi mume wangu ananipenda, mashallah, anamsaidia kazi. Mtu mwingine anakuambia mambo ya kufuatana jikoni tena. Anaenda kupeleka kesi kwa wazee, nini mume wangu ana tabia mbaya ananifuata jikoni. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo sio love language yake. Mwingine ni hivi, kama tulivyokaa hapa na Dada Fatma hapa. Tunaongea, sio tunazungumza, eh? Hiyo ndio lugha yake ya kuona kwamba mimi napendwa. Sasa mwingine ikaa hivi, kwani hutoki leo? Mpira haujaanza. Sasa huyu ukilazimisha kwamba ukae naye mtagombana, kwa sababu hiyo sio lugha yake ya kupendwa. Sasa kila mtu, na mimi huwa napenda kutumia neno password. Kila mtu ana password yake ya kupendwa. Mume wako password yake ni ipi? Mume wako lugha yake ile kwamba mimi mke wangu ananipenda ni ipi? Hiyo lazima tuitafute. Lazima tuitafute na tuitumie. Hapo ndipo ambapo tutaweza kudumisha mapenzi na wenzetu. Tutaweza kudumisha ndoa zetu, kwa sababu hakuna ndoa ambayo inadumu bila kupendana. Tutavumiliana, ndio mnaishi tu kulea watoto, lakini naomba tuangalie katika tuangalie hadithi mbili, visa viwili. Nitaenda navyo haraka haraka kidogo, kwa sababu tuna kiigizo chetu. Mwenyezi Mungu ametupa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kiigizo. Yeye na wake zake alikuwa anapendaje. Kuna siku moja Bi Aisha alikuwa na mtume, alafu kulikuwa na wageni. Sasa Bi Aisha mnajua hakuwa mzuri wa kupika, eh? Sasa Bi Sauda yeye alikuwa mhodari wa mapishi. Akapika chakula kizuri, akampa mfanyakazi wake kwenye kisosi, akapeleka kwa Bi Aisha. Kilipofika Bi Aisha alikipiga hivi, kisosi kikavunjika na chakula kikamwagika. Kama ingekuwa mume angefanyaje? Katika mazingira kama hayo, angekuwa mume angefanyaje? Pangechimbika, eh? Pangechimbika. Lakini mtume alimwambia Bi Aisha akasema, Aisha, kafara ya kitendo ulichokifanya ni upike chakula kama kile umpelekee Bi Sauda. Kesi ikaisha. Hayo ndio mawadda. Mtume alimuelewa Bi Aisha kwamba pale kinachomsumbua wivu. Ameenda kwenye laini ile ile kwamba huyu hapa kina mchonyoto, anasema to wa Rufiji Rufiji, wivu tu. Kwa hiyo alikwenda akamwambia kafara ya kitendo ulichokifanya ni kupika chakula kama kile na umpelekee Bi Sauda, ndio kafara ya kitendo chako hicho. Kesi iliisha. Mawada ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kisa cha pili nimekisikia juzi juzi hapa, nikakipenda sana. Anasema Bi Aisha alikuwa anaangalia nje ya dirisha akiwa na mtume, dirisha lao. Alafu mtume akawa anamuona Bi Aisha vile anavyoangalia. Sasa yeye akamuuliza, Aisha, unataka kuangalia Wahabeshi? Aisha akasema naam. Mtume akamnyanyua, akamsogeza hivi, ikawa miili yao inagusana. Alafu nyuso zao pia zinagusana. Kwa muda kidogo akamuuliza tena, unataka kuendelea kuangalia? Aisha akasema ndiyo. Akamwacha anaangalia. Sio kulikuwa na ngoma, kulikuwa na nini, sikuisoma vizuri. Baada ya muda akamuuliza tena, unataka kuendelea kuangalia? Akasema, ya Rasulullah, mimi wala sitaki kuangalia Wahabeshi. Nilikuwa nataka tu kuwa karibu na wewe. Mawada, eh? Tuko karibu na wenzetu. Tuko karibu kiasi gani? Ule ukaribu ambao tulikuwa nao baada ya harusi umepotelea wapi? Tunatafuta shilingi ili tuweze kuishi vizuri. Maisha gani mazuri bila kuwa na mawada? Yapo jamani? Yapo? Haya. Mwenyezi Mungu atujalie baada ya hapa leo sekreto tukajitahidi kuwa na kufanya mazoezi ya namna hii, kumpenda mwenzetu kama ambavyo yeye anapenda kupendwa, kumpenda mwenzetu kama ambavyo, yani bila kutegemea atulipe au atuambie asante. Kwa kufanya hivyo mapenzi haya yatadumu, kwa sababu utafanya siku zote, kwa sababu anaifanya ni wewe unafanya kwa nafsi yako, sio kuangalia yeye anakupenda au anakushukuru. Hapana. Jambo la tatu, naomba tuangalie kudumisha mawasiliano mazuri kati ya mke na mume.
Wakati tunazungumza kwenye mada yetu ya kwanza tulisema hivi, katika sababu ambazo zinachangia talaka, sababu kubwa inayoongoza kuchangia migogoro na talaka ni mawasiliano. Mawasiliano mabovu yanavunja ndoa. Namna ambavyo tunawasiliana na wenzetu, namna ambavyo tunawapa taarifa inachangia kiasi kikubwa sana ya namna ambavyo sisi tutakuwa tunaishi. Katika swala hili la kuwasiliana, kwa nini tunawasiliana? Kwanza ni lazima tuwasiliane. Tunawasiliana kupeana taarifa kwamba jambo hili limetokea. Kama wanandoa, ni jambo ambalo inabidi tulipiganie sana kwamba lazima kila mmoja amfahamishe mwenzake kitu gani kinafanyika. Hapa kuna jambo hili linaendelea, mama anaumwa, mjomba amesema anataka ukamuone, watoto wanadaiwa ada, tuwasiliane hivyo. Lakini kuna ile kwamba hela pesa nao simbabaishi, kama ada nitalipa. Huko kwenye ndoa lazima utababaishwa tu. Kama unataka kubabaishwa usiolewe. Lakini kubabaishwa ukishaingia lazima ubabaishwe. Sasa namna yetu hii ya kuishi ya kwamba hatupeane taarifa za muhimu, hatushirikishani, zinatuumiza sisi wenyewe, zitavunja ndoa yetu. Tuna namna yetu ya kuwasiliana kwamba unaongea neno ambalo hufikirii mwenzako analichukua kiasi gani. Unaongea tu, umeshikwa na hasira unaongea, umekasirika unasema tu kwamba yeye ni katika wanawake nao wanajiona ni mwanamke, mimi si nimekuhurumia tu. Hizo kauli au yani wewe kama sio babangu mimi nisingeolewa na wewe, nafikiri nilikuwa na mchumba wangu wa kutoka Dubai. Unamwambia mwenzako hivi, yani kumdharau, kumshushia thamani mwenza inaumiza sana. Na ukiangalia hata kama huyu mtu atakuwa na mengi mazuri, yani hata kama wewe unao vitu vingi vizuri, lakini ukiwa na kauli ambazo ni mbovu, yani muda mfupi sana ndoa hiyo itakuwa kwenye migogoro, kwa sababu kauli zinagusa, zinaumiza sana, zinavunja sana. Kwa lazima tupeane taarifa kwa wakati, kwa kiasi ambacho kinahitajika cha kutosheleza. Lazima tuulizane, lazima tuambizane, lazima tuelekezane. Sio wale kwamba ukikosea we huambiwi kwa sababu we ni mwanaume rijal. Ukikosea huambiwi kwamba kama unaona sijui si ukaoe mwanamke mwingine. Sivyo. Tunajiharibia wenyewe, tunajivunjia wenyewe. Tunahitaji kuambizana yanayokera yote. Sasa kama mwenzako anakukera alafu umwambii, atajuaje? Alafu tunaliacha hili liweje mwishoni? Lazima tuambizane, hichi sikipendi, mimi napenda hivi, hichi unachokifanya sio sahihi. Lazima tufike mahali tuambizane hapo bila shida ile. Lisilopendeza lisemwe kama halipendezi mapema kabisa, sio kurundika, sio kutengeneza milima ambayo haina mwisho. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia siku moja kwamba nyewe wanaume mnaongea sana. Wanawake, nyewe wanawake mnaongea sana. Unauliza umeshakula, umekunywa chai, umekula matunda. Tunafanya hivyo eh? Wakina mama tunauliza umeshakunywa chai, umekula hicho chakula umekipenda, umemwandalia chakula kiwa unataka kujua kama amekipenda. Lakini unamwambia nyie mnaongea sana, wewe nipe chakula mimi nile niondoke. Anakereka kwa sababu ya maswali ya mke wake. Anasema mnaongea kama cherehani. Lakini na mimi nilimpa jibu, nilimwambia mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mke wako anakukera kwa hayo maneno. Kwa sababu gani? Hayo maneno ndio yanachaji betri zake za kuendelea kubaki na wewe. Siku akiamua kwamba leo siongei, akakuangalia kama sanamu, unaingia unatoka, ujue ndoa hamna. Wanawake wako hivyo. Jinsi miaka inavyokwenda na muda unavyokwenda kwenye ndoa zao, inatengenezwa na ile umekula, Umeshafika? Umefika salama? Umeamkaje leo? Hayo ndio yanafanya ndoa iendelee. Siku mwanamke akichoka, akisema kwamba sasa mimi sina mkera, haya simkeri tena, kimya. Anaingia anatoka, kwa heri, haya nimerudi, sawa, chakula hicho hapo. Mnafunga mlango, anaingia kitandani, unalala gubi gubi. Anaingia chumbani, ushalala, sio usingizi, umefumba tu macho, utingishiki, huulizi, ufanye nini, akikujibu kimya, si unamkera? Maisha ya ndoa hapo hakuna tena. Kwa hiyo wanaume, kero za maswali waendelee tu, muendelee tu kuzitegemea na kuzivumilia, kwa sababu hizo ndizo zinazochaji betri ya ndoa. Akinyamaza na ndoa hiyo hakuna. Katika kuwasiliana pia, kitu kingine kama kile ambacho tumekitaja huku nyuma, kila mmoja na staili yake ya kuwasiliana na mwenzake. Kila mmoja ana namna yake ya kuzungumza. Hasa wakati tunataka kuzungumza kama mke na mume, lazima tujue hivyo. Hivi nikiongea na mwenzangu kwa namna gani patakuwa na maelewano, nikiongea naye vipi patakuwa hakuna maelewano. Ile staili kwamba unanyanyua simu, ukija leo tuzungumze. Mara nyingi tunaanzia hapo, kuna nini? Nataka tuzungumze, kuna nini? Yaani mimi nina kazi zimenizidi, wewe unanipigia simu unataka tuzungumze. Sio kwamba anachukizwa na lile swali lako, lakini wanaume wana tabia ya kujaza deshi. Yaani hapo ameshajaza kwamba kutakuwa na kesi, anaanza kuweka ukuta kwamba kusiwe na hiyo kesi. Mtagombana, na baada ya hapo wiki, mwezi, mnaishia salamu tu. Sasa staili yake ya kuweza kuwasiliana vizuri bila ugomvi, kwa umelifikisha lile ambalo linatakiwa lifikishwe ni ipi? Kuna shoga yangu mmoja aliniambia siku moja kwamba yeye mume wake akimwambia hivyo kwamba ukija tuzungumze hapa kaliki. Kwa hiyo anachokifanya sasa, anaandaa mazingira vizuri, anatengeneza chakula vizuri anachokipenda. Akishakula, ameoga, ametulia, anaanza kufungua kesi. Sio kwa kesi kwa maana ya kesi hivyo. Anaanza kuzungumza naye ikiwa yeye mwenyewe mzungumzaji ametulia, hana hasira, na msikilizaji ameshasahau kesi ya nyuma. Anaongea na hampi, ananiambia mimi simpi nafasi. Nikitaka kuzungumza naye jambo langu ambalo najua hili ni sawa, simpi nafasi. Kwa anaongea, anashuka mistari niseme ile neno mpaka wanasikilizana. Yuko mwingine ambaye anasema mimi nikiongea naye hatuelewani. Kwa hiyo anachokifanya anamwandikia barua. Kwa hiyo anaandika barua, anaeleza yote. Yuko mwingine ambaye sio barua, yeye anatuma message. Tena anasubiri kwamba saa hizi ameshafika ofisini ametulia. Haya, anatengeneza mkeka wa kwanza. Message zinaenda tu. Zinaenda, unajua hatasoma tu. Kwa sababu gani? Yaani ile face to face, mazungumzo ya ana kwa ana, haya yatazua ugomvi. Lakini wewe lengo lako nini? Ni kwamba muelewane, msikilizane, mrekebishe. Sasa kwa nini ung'ang'anie njia ambayo kila siku inakuletea ugomvi zaidi? Kwamba ukirudi tuongee. Hapo unatengeneza shida tu. Tafuta staili yake ambayo atakusikiliza. Kuna bonge la somo mahali fulani hapo. Anajua vizuri namna ya kueleza hivyo. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuzungumza. Tuitafute namna ambayo waume zetu wanaitumia, wanaipenda. Na bila shaka wengi wetu tunajua hiyo staili. Kila mmoja katika hapa atakuwa hiyo staili anaijua. Mawasiliano mazuri, kufahamishana. Pamoja na mawasiliano, pamoja na haya tuliyozungumza, lakini nikumbushe lile la nyuma kwamba lugha ile ya kuwasiliana katika kujenga mapenzi, kujenga kusikilizana, kujenga kujaliana. Namna gani tunaitana majina gani? Baba Juma. Baba Juma niletee, ukirudi niletee kitu fulani. Sasa Baba Juma wako wangapi jamani? Yaani jirani yako anamuita Baba Juma. Mama yako anamuita Baba Juma. Kaka yako anamuita Baba Juma. Na wewe pia unamuita Baba Juma, huna jina special. Lazima tuangalie jina gani ambalo analipenda. Hata lile la kienyeji lile. Kama ndilo analolipenda na ndilo ambalo litajenga mapenzi, tumia hilo jina. Yale maneno ambayo yeye anayapenda. Kama anapenda kuambiwa asante kwa namna fulani. Wakati mwingine hapendi hata neno hilo asante. Kuna neno ambalo huwa unalitumia anapenda. Tuache uvivu jamani. Yaani mustakabali wa ndoa zetu, mapenzi, masikilizano Let's make that one our business. Sio ni jambo la kulichukulia tu, wanasema business as usual, kama vile jana nini ulivyomuona babako na mamako wanapendana na wewe na hivyo hivyo. Kila mtu ana staili yake. Na sisi hatuna kisingizio sasa hivi. Kama Mtume alikuwa anapiga goti ili Bi Aisha akanyage kwenye goti pale apande juu ya ngamia, sisi tuna vitu vingi sana vya kuonyeshana mapenzi. Wakati wa Mtume kulikuwa na nini jamani? Majumba ya udongo, eh? Kuna kwenye majangwa kule mchanga. Lakini tunavyo vitu vingi sana vya kuvitumia, tunavifanyaje? Utakuta kwenye magrupu mtu I love you nini kwa marafiki zake, kwa mumewe kavu kavu yani. Sasa hivi sasa ingepelekwa hii hapa message sasa tu akaipeleka kwa mumewe. Wakati mwingine tunasema hivyo. Sasa tupendane ili tuweze kudumisha familia. Tupendane ili watoto wetu waondoke mtaani. Tupendane ili kesi za talaka za migogoro ziondoke kule mahakamani. Na inawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati anatuumba sisi alijalia kwamba kupendana iko katika, yani ndicho ambacho kinatufanya sisi to exist. Ni center ya existence yetu kama binadamu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuishi kwa raha hapa duniani kama hajapata mapenzi, kama hajawekwa karibu na mwenzie, kama hujapata mtu wa kufanya wewe ni special. Hayo ni maumbile. Tunapokwenda kinyume cha maumbile ndio huku tunapoishia kwenye kesi, tunapoishia kununa, tunapoishia maumivu na mengineyo. Sasa kwa nini tujitese wakati kitu kilichoko ni cha kukifanya ni kitu kirahisi sana? Jamani akina mama, tufanye kazi ili kunusuru ndoa zetu. Naomba niishie hapo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.